Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, uko poa, uko freshi kabisa. It's a long time ambapo tulikuwa hatujasikilizana, tulimisiana kweli kweli, but hata mimi niliwamisi sana, lakini alhamdulillahi I'm back. Namshukuru Mwenyezi Mungu ni buheri wa afya, na imani pia kwa upande wako pia utakuwa uko freshi kabisa. Lakini kama uko poa, inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali hiyo ambayo uko nayo, na umuombe tu kama ni maradhi, mitihani hapa na pale, basi akaweze kuiondoa. Weekend imekuwa ndefu kweli kweli, toka ilipoanza Ijumaa mpaka imemaliza jana Jumatatu. Si unajua jana ilikuwa ni kuadhimisha na ni siku ya uhuru kwa Tanzania, na kwa nazungumzia ile tarehe 9 Disemba, tuko tukiadhimisha miaka 58 ya uhuru na miaka 57 ya Jamhuri. Lakini Jumapili bwana, weekend kwa wakazi wa Dar es Salaam ilikuwa hot sana, kwa sababu ndio ilikuwa ile grand finale ya Tigo Fiesta 2019, size yako yenye level zake kabisa. Miongoni mwa tukio ambalo limeweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndio story ambayo imenileta hapa. Nikasema du, yani Fiesta inanipita alafu bado na mambo mengine tena yanipite, hapana. Hebu ngoja nije nipige story mbili tatu na wewe. After ile grand finale ya Tigo Fiesta 2019 kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka, watu wanajibizana maneno mazito kweli kweli, watu wanatukanana, na imefikia wakati sasa hivi si kwamba eti unampa mtu dongo kwa mafumbo, sasa hivi unamtaja kabisa. Sasa da, mtihani huu tunakoelekea, mambo yamekuwa ni mengi, ndo vile tu muda hautoshi. Story yetu ni kwamba Diamond Platnumz bado hajakubali kama ile grand finale ya Tigo Fiesta imeweza kuvunja rekodi ya grand finale ya Wasafi Festival ambayo yenyewe ilifanyika pale katika viwanja vya Kijitonyama, na kumbuka ilikuwa ni mwezi wa 11, umeona eh? Alafu Fiesta imekuwa ni mwezi wa 12. Diamond Platnumz kwa upande wake, management yake, watu wake wa karibu, crew yake nzima ya WCB, lakini pia mashabiki zake bado hawajaweza kukubali kama grand finale ya Tigo Fiesta 2019 imeweza kufunika grand finale ya Wasafi Festival 2019. Hebu niambie kwa upande wako, tumekuletea story zote, umetazama pia, umeona katika YouTube channel zao, umeona pia, umeweza kuhudhuria pia katika show zote mbili. Niambie kwa upande wako, unadhani ni show gani ambayo iliweza kumfunika mwenzake na imekuwa hot sana kuzidi ya mwenzie? Tukianza na Wasafi Festival ambayo yenyewe ilifanyika mwezi wa 11 katika viwanja vya Kijitonyama pale jijini Dar es Salaam, lakini tukirejea kwa ile ambayo imefanyika tarehe 8 Disemba katika uwanja wa Uhuru pale Shamba la Bibi, uwanja mdogo wa Taifa, ambayo ilifanyika, wanasema pia imekuwa kubwa sana. So sijui, mimi nahitaji mawazo yako kwa upande wako kwamba unadhani ni Wasafi au ni Clouds ambao wameweza kumzidi mwenzao. Ingawa kuna watu wanasema kwamba baba ni baba tu, hata iweje huwezi kumpiku, na wengine wanasemaje mtoto ni mtoto tu, mtoto anayejielewa siku zote lazima apewe thamani yake. Mimi sijui, haya ni mawazo ya baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza kule Instagram. Lakini sasa tuweke ushindani katika kazi, ila ushindani uliopo kwa sasa ni matusi, madongo, purukushani za huku na kule. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli, watu wanajibizana, watu wanapeana makavu. Nikasema si mbaya nije nizungumze na wewe na nikuletee kile ambacho baadhi ya watu wamekuwa wakikiandika katika Instagram page zao, wengine wakimsupport Diamond Platnumz, wengine wakiwasupport Clouds. Uniambie kwa upande wako, kama ambavyo umetazama show ilikuwa hot sana kwa mujibu wa mashabiki. Sasa Diamond Platnumz alitupa dongo gizani. Kwanza tukianza na Sallam SK, Salam Sharaf ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz, yeye aliposti bandiko fulani hivi na kuonyesha kwamba hajaridhishwa na ile show ya Tigo Fiesta. Aliposti video fulani hivi ambacho watu, kwa mujibu wa watu wanasema ni video ambayo ilirekodiwa bado watu hawajakuwa wengi katika ule uwanja wa Taifa pale, uwanja mdogo wa Taifa. Kwa hiyo akaposti akaandika hivi: nilitamani kuhudhuria tamasha la wakongwe wa burudani, ila kutokana na majukumu mengine kuwepo nje ya nchi nilishindwa, ila kupitia mitandao nimejifunza kitu, hongereni. Ilikuwa ni pongezi kwa upande wa Salam Sharaf akisema kwamba nitamani kuhudhuria tamasha la wakongwe wa burudani, ila kutokana na majukumu mengine kuwepo nje ya nchi nilishindwa, ila kupitia mitandao nimejifunza kitu, hongereni. It means kwamba amewapongeza kwa kile walichokifanya. Watu wakasema kwamba why Salam unakuja kuandika hivyo, alafu video ambayo umeposti haina watu, ni muda ambao watu bado hawajaingia ukumbini, that's why umeamua kuposti. Kwa nini usiposti video ambayo watu wametema, alafu ndo tuseme kweli umejifunza kitu kutoka kwao na umewapongeza? Basi kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye akaja akaposti video yake mwenyewe ambayo alikuwa yuko Guinea kule na alishoot Lukamba Official. Kamera ilikuwa inazunguka pote ukumbini na inaonyesha kila kitu. Kwa hiyo yeye akaenda kwa upande mwingine akasema kwamba, akaandika hivi: majukwaa ya kijaa yanaletaga mzuka, majukwaa ya kijaa yanaletaga mizuka ya show jamani, hasa kamera ikizungushwa kama alivyofanya Lukamba Official hapa. Sasa wewe Ricardo Momo, ya nini kung'ang'ania ndoo ya lita 20 wakati uwezo wako ni kujaza kidumu cha lita 5? Matokeo yake unaanza kupiga video na picha za upande upande. Da, mie sina cha kukusaidia tena, maana booster nilikupa na bei ukashusha, ila naona wananchi wamegoma mwenzangu. Kama kile kiemoji cha kumcheka au mtu au kumfikiria mtu. It means kwamba anamaanisha kwamba jukwaa likijaa, basi hata msanii ambaye una perform pale, show yako itakuwa ya kizazi sana na utapata mzuka kuendelea kuperform hata nyimbo ambayo ulikuwa hujapanga kuiperform. Sasa akasema kwamba unaona Lukamba Official alivyozungusha kamera hapo, watu wa pembe zote wameonekana, wa kushoto, wa kulia, wa magharibi, wa mashariki, wa kaskazini, wa kusini, wote wanaonekana. Yaani unaona namna gani ambavyo uwanja umejaa, umetema. Akasema lakini wewe Ricardo Momo, ya nini unang'ang'ania ndoo ya lita 20 wakati uwezo wako ni kujaza kidumu cha lita 5? Matokeo yake unaanza kupiga video na picha za upande upande. Kwa hiyo kwamba kwa upande wa Clouds, kwa sababu dongo moja kwa moja linaonekana limeenda Clouds baada ya kusema kwamba nilikupa booster na kiingilio ukashusha. Ni kweli grand finale kwa mwaka wa kwanza kwa Dar es Salaam imefanyika kwa bei ndogo sana. Actually alikuwa akifanya kuanzia 15,000, 20,000, 10,000 na kuendelea. Lakini kwa mwaka huu walifanya kwa shilingi 5,000 mlangoni, shilingi 3,000 kwa ambaye atanunua kwa Tigo Pesa kwa sababu wako sponsored by Tigo. Sasa ile kiingilio kushushwa, kiukweli watu wengi sana walikuwa wanaizungumza sana. Nilikuwa naona Juma Lokole anaimba na wacheka. Salamu anasema sasa hivi sio kiingilio, unaweza ukanywa glasi ya maziwa, ukishinda tu unaingia, unapata tiketi ya bure. Kwa hiyo akawa anapigana madongo kwenye swala la kiingilio. Kwa hiyo aliposema kwamba da, mimi sina cha kukusaidia maana booster nilikupa na bei ukashusha, ila naona wananchi wamekugomea mwenzangu, akimtania Ricardo Momo, lakini moja kwa moja akiwasilisha ujumbe wake kwa upande wa Clouds. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ina maana Clouds hawajajaza kamera zao, wamepiga picha upande upande, nini kinaendelea? Lakini mwisho wa siku tuliona kwa upande wa Clouds walianza kuposti video zao sasa ambazo zimepigwa kamera upande wote na zikawa zinaonyeshwa zimejaza kweli kweli. Watu wakasema unaona kukurupuka, unaona umejiwahi, unaona hata kila mtu akawa anasema lake. Lakini sasa issue haikuishia kwa Diamond Platnumz peke yake baada ya kuanza kuwapiga dongo Clouds, lakini niliona pia kwa upande wa Soudy Brown alikuja akaposti pia video fulani ambayo Aslay alikuwa yuko jukwaani, akaandika yani Fiesta waliingia watu wawili tu, wengine walikuwa majini, yani hata majini wenyewe walishindwa kujaza uwanja. Maneno ya mkosaji. It means kwamba kuna watu walikuwa wanasema kwamba Fiesta hawajaingia watu. Ndio maana Sudi akasema wameingia watu wawili tu na hata wengine waliingia majini na hata wale majini walishindwa kujaza uwanja, na akasema ni maneno ya mkosaji. Meneja wa Alikiba anaitwa Aidan akasema kwamba umezungusha kamera mkubwa haujazungusha. It means kwamba naye alikuwa anaunga mkono ile hoja ya Diamond Platnumz kwamba yani alikuwa naye anatupa dongo kwenye hoja ya Diamond Platnumz kwamba unasema umezungusha kamera Sudi, kwa sababu umeambiwa mzungushe kamera ili iweze kuonekana. So watu wakawa wanacheka wanasema kwamba mpaka lini haya mambo? Sasa dada wa taifa anakuwa anamzungumzia Rehema Chalamila almaarufu kama Ray C. Ray C bwana, yeye alikuja kumchia na Diamond Platnumz akasema no, Clouds ni baba yako tu. Clouds amekutengeneza wewe Simba. I respect you, ni mtu ambaye unaiwakilisha vizuri Tanzania, but unakoelekea ni kama umevuka mipaka. Mheshimu aliyekutoa ili uweze kufika mbali. Akasema una respect, lakini hawa watu wanaokuzunguka hawa wanakupoteza. It means kwamba Salam Sharaf, Babu Tale na Ricardo Momo, kwa sababu wao ni Waswahili sana. Hata Diamond anakuwa Mswahili hivyo, ila hawa watu wawili wamekuwa ni Waswahili sana. Upande wa Babu Tale na Salam Sharaf wamekuwa Waswahili mpaka wamepitiliza kwa mujibu wa mashabiki. Kwa hiyo Rehema Chalamila yeye aliamua kumchana. Alianza kwa kuposti picha yake alafu akaandika hivi: heshima na nidhamu ni vitu vikubwa mno kwa watu waliokutangulia. Dharau na kejeli za kitoto zitakutengenezea ukuta mbaya sana kwenye maisha yako. Jifunze kuwa mpole na kuheshimu kila mtu. Maisha hayatabiriki, leo upo, kesho haupo. Ndiyo maisha yalivyo. Nawatakia wiki njema. Watu wakasema we Raisi huu ambaye unamtumia ujumbe huo kwamba heshima na nidhamu ni vitu vikubwa sana na usiwafanyie kejeli na dharau watu waliokutangulia wakakutengeneza. Niwatakie wiki njema.
Watu wakasema it's okay, lakini kwa sababu mwanzoni alivyoandika ujumbe ule watu wengi walikuwa wanajiuliza ni moja kwa moja anamtumia nani. Wengine wakawa na guess kwamba unaenda kwa Diamond Platnumz, wengine wakasema kwamba unajua Ray C ni mtu fulani wa mashairi, so ameamua tu kuandika, maybe kuna mtu ambaye amemkwaza huko, au kwa namna moja ama nyingine anaangalia ni namna gani ya kufikisha ujumbe, kwa sababu mtu anaweza kaandika kitu no matter what kwamba amekosana na mtu amefanya nini, hapana, anaandika tu. Yani wewe unayesoma yaweza kuwa ukajifunza, ukachukua, ukamsaidia mtu au ikawaje. Lakini hakuishia pale, alikuja kudhihirisha kwamba anamwambia Diamond Platnumz baada ya kuja kumtag na kumweleza maneno fulani hivi. Alianza kwa kuposti video clip ya Diamond Platnumz alikuwa akifanya interview. I remember hii interview aliifanya akiwa kama sio Shinyanga, alikuwa ni Tabora. Akawa anazungumzia kwamba tufanye muziki, tufanye maisha, yani ilikuwa ni Tabora. Akawa anasema kwenye ile Wasafi Festival, akawa anasema kwamba tutengeneze maisha yetu, muziki wetu ufike mbali, tuache majungu, tuache fitna, tusapotiane. Alikuwa akizungumza maneno yale. Sasa Ray C akaenda akamwambia kwamba hii ni kwako Diamond Platnumz, tusitengenezeane chuki, neno kubwa sana na dogo. Sasa hebu ishi kwa hili neno ulilotamka, hata Mungu atafurahi na atazidi kukufungulia baraka mbele yako. It means kwamba yale aliyoongea Diamond Platnumz kwamba tusitengenezeane chuki, tusapotiane, tufike mbali. Kwa akamwambia kwamba ishi katika haya maneno ambayo uliwahi kuyatamka huko nyuma. Na akaendelea kumwambia kwamba acha maneno mengi, we piga kazi tu, uwanja wako mzee baba, na kukubali sana, sema kuna muda unanikera dogo, mi ndo dada yako, afu ndo nishakwambia ukinimind kimpango wako, ila nakukubali na unajua sana, sema una maneno fulani hivi yananiudhi sana. Siku niliyokutana na wewe tukaongea, nilikukubali sana, maana ulinionyesha upendo wa dhati kutoka moyoni, na kila mtu anayejua anajua na kukubali, ila kuna watu fulani wanaokuzunguka wanakuharibu sana, yaani vijembe wanakuharibu sana, yani vijembe hata havikupendezi mdogo wangu, na hao wala hawakutakii mema, wanakupamba tu ili mradi uharibu tu, hawana nia njema na wewe. Unapendwa sana sana sana, sema mdomo dogo mdomo, hebu tulia kidogo, tupe tu minyimbo bana, achana na hizo mambo aisee, usitugawe mashabiki praise. Akaweka hashtag kwamba usiwe hivyo, hata upendezi na vijembe, akawa amemwandikia vile. Hakuishia hapo katika kile ambacho alikuwa akimueleza Diamond Platnumz, kwa sababu kuna hiyo video kama ambavyo nimekwambia Diamond alikuwa anazungumza hayo maneno. Kwa hiyo akaamua kumfikishia ujumbe kwamba rejea katika maneno yako ambayo uliwahi kuyazungumza sehemu fulani na uliyazungumza hivi na hivi ili uweze kuishi. Hawa watu ambao uko nao wanakupoteza, wanakuharibia karia yako, kwa sababu mwisho siku wanakufundisha vijembe alafu watakuharibu tu, mwisho siku ukishaharibikiwa watakuacha. Na akamwambia kwamba usiwe hivyo, vijembe havikupendezi. Hakuishia hapo, akaenda tena akachapisha bango lingine Ray C akaandika hivi: wasanii wenzio wanatafuta riziki, wewe unaanza kupiga madongo kabla hata ya shughuli. Ina maana hutaki wenzio nao wang'ae. Roho mbaya, umekosea sana, tabia mbaya, ishi na wenzio vizuri, watakie heri hata kama huhusiki na shughuli. Akimaanisha kwamba Diamond Platnumz anawaonea, yani kama anawafanyia roho mbaya baadhi ya wasanii ambao waliweza kuperform katika jukwaa la Tigo Fiesta na kusema kwamba show mbovu, ukumbi haujajaza, yani yale madongo ambayo alikuwa anawapiga, kwa sababu wameanza kupiga madongo kabla hata show haijaanza. Kama unakumbuka siku ngapi huko nyuma alikuwa akipiga madongo sana. Alafu akaenda akaandika ujumbe fulani hivi: unajaza ukumbi popote ulipo, juzi tu umejaza nchi ya mbali, we mwenyewe ukashangaa. Sasa wenzio kupata platform ndani ya nchi tu madongo kibao. Mwaka jana show ilikanseliwa, ulipiga cheko sio la dunia hii na Pepsi zako ukashushia. Allahu Akbar. Mwaka huu 3,000 tu imeleta gumzo. Wafikirie na watu wa hali ya chini, labda uwezo wao mdogo na wamefikiriwa mpaka wanaitwa wakabaji. Show ya waiba simu, show ya masela, show ya wezi na kadhalika. Yote sababu ya maneno yako. Kumbuka hawa wote pia ni binadamu na wanastahili kuburudika, hata kama ni watu wa hali ya chini. Huwezi jua, ila uhakika hata Temeke kuna mashabiki zako wengi tu, na kama hujui, mashabiki wa ukweli ni wa Uswahilini. Hawa watu wanajinyima chakula, kununua bando, kufuatilia kazi za wasanii. Naongea sana maana najua real love come from the hoods. Namaanisha upendo wa kweli kwa wasanii. Namaanisha upendo wa kweli kwa sisi wasanii unatoka kitaani, sio Masaki. Masaki zao ni kina Jay-Z na kina Migos. Hawana time na Bongo Flava, wachache sana.
Kwa hiyo dogo, we ni wa kitaa, kwa hiyo dili na wana wa kitaa zaidi, acha dharau na pia heshima kwa wasanii wote waliokuwepo Temeke. Sisi wote ni wamoja. Neno lako hili tusijengeane chuki. Nikitapika huwa napata nafuu. Nimemaliza, maisha yaendelee. Akimaanisha kwamba neno lake lile la kusema kwamba tusijengeane chuki aendelee kukaa nalo kichwani. Akasema kwamba nikitapika huwa napata nafuu, maisha yaendelee. It means kwamba alipoamua kumwambia ukweli, yeye amepata nafuu katika moyo wake. Lakini kubwa zaidi ameamua kumchana Diamond Platnumz, tabia mbaya ambayo ameifanya kwa upande wa Clouds aiache, na kuanza kutukana kwamba jukwaa halijajaza wasanii wenyewe loko, kwa sababu labda alimleta Tiwa Savage, alimleta nani Wizkid, alimleta Innoss'B kutoka kule nchini Kongo ambaye ameimba naye Yope na watu wengine ambao walikuwepo pale, alimleta Medi kutoka kule nchini Rwanda na wasanii wengine ambao waliweza kuperform katika ile grand finale Wasafi Festival. Maybe ndo maana ajiona labda yeye ana hadhi yake na kiingilio chake kilikuwa ni shilingi 10,000 kupanda juu, ndo maana labda yeye anajiona na hadhi. Kwa hiyo ujumbe wa Ray C na imani utakuwa umemfikia. Kwa upande wa Ray C aliandika hicho. Unaweza pia ukadropisha comment yako ukatuambia wewe unadhani ni kweli ujumbe umemfikia Diamond Platnumz au Ray C alistahili kumchana live au bora angemwacha, kwa sababu inaonekana ni kwamba Ray C ameingilia vita kati ya Clouds na Wasafi, lakini wengine wanasema kwamba ni mkongwe wa muziki ambaye anajua vizuri muziki, kwa hiyo aliona ni bora awachane ili maisha mengine yaweze kuendelea. Unaweza ukadropisha comment yako ukatuambia kwa upande wako unaionaje. Ila hakuishia Ray C peke yake. Kwa upande wa Nay wa Mitego pia alikuja kuposti video clip fulani hivi, kwa sababu Nay wa Mitego alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliperform katika ile jukwaa la grand finale ya Tigo Fiesta pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tena Nay wa Mitego naye pia alimtag na akamwambia, alisema hivi: nasikia Baba Tifa unasema eti Fiesta haikujaa. Na kujua mwanangu, kipaniki huwa unakuwa na tatizo la kuona. Sasa relax, chukua time yako, tizama hii clip kwa dakika moja tu, haijaeditiwa hata kidogo. Utapata jibu na utaendelea na kazi zako zingine. Pia nikukumbushe tu kitu, mtoto ni mtoto tu na mama ni mama tu. Ulikuwa ni ujumbe wa Nay wa Mitego kwenda kwa Diamond Platnumz, kwa sababu amemtaja kabisa, nasikia Baba Tifa, Diamond ndo Baba Tifa, si ndio? Unasema kwamba Fiesta haikujaza. Ebu fikiria kwanza. Akasema kwamba nakujua mwanangu, ukipaniki huwa hauoni vizuri, una tatizo la kuona. Na hiyo Diamond Platnumz wamekaa kwenye urafiki kwa muda mrefu sana, wamekutoa hata ngoma mbili huko nyuma, kwa ni watu ambao wanafahamiana vizuri. Sasa akasema kwamba nakufahamu, ukipaniki huwa una tatizo la kuona, ndio maana labda akamwambia vile, lakini akamwambia kwamba mtoto ni mtoto tu na mama ni mama tu. Tazama hii clip kwa dakika moja, endelea kufanya kazi zako zingine, ila kaa ukijua Clouds atabakia kuwa mkubwa wao na Clouds ndio aliyekuzaa wewe mpaka leo umefika hapo. Kwa hiyo Nay pia aliweza kutupa karata yake, aliandika maneno yake. Niambie kwa upande wako, umetazama show ya Wasafi Festival Grand Finale Dar es Salaam? Umetazama show ya Tigo Fiesta 2019 Grand Finale Dar es Salaam? Niambie kwa upande wako, ni show ipi ambayo iliweza kujaza kuliko show ya watu wengine? Lakini haya madongo ambayo wanatupia, unaona ni bora waendelee, labda wataendelea kusikika, au ni bora tu waelewane, wapatane, maisha mengine yaendelee, au pawepo na upinzani wa kibiashara, lakini sio kukashifiana, kutukanana, kutoleana maneno makali? Niambie kwa upande wako, alafu mimi nitapita na comment yako. Nisikuchoshe sana, tazama alafu tuambie, dropisha comment yako. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema. Kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.